Naam, tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie habari nyingine ambapo viongozi kutoka kaunti ya Vihiga wameitaka serikali kupeleka KPR ambao ni Kenya Police Resserve maeneo hayo, wakisema kuwa utovu wa usalama umekithiri kaunti hiyo. Takriban watu 20 wameuliwa katika kipindi cha chini ya mwaka mmoja.
Kuanzia Novemba tumepata kupoteza watu 19 ambao wamekatwa kwa shoka ama panga. Na ni huzuni mkubwa sana kwamba tuko na nchi inayekuwa na amani, tuko na kaunti ambayo iko na amani, lakini watu wanauawa kama kuku hapa hivi area hii. Katika Luanda yetu hii, ofisa wetu hawana vifaa vya kazi, kwa mfano gari. Ukienda kule OCPD, OCS wanatumia gari moja ambayo ina serve area hii wote. Luanda iko na watu takriban 127,000. 127,000 people live in Luanda. Na hiyo watu wote wanahudumiwa na gari moja.
Kwa hivyo tuko na shida kubwa. Na mimi kama senator wenyu, hii mambo hata nimepeleka mpaka kwa Senate. Waziri amekuja huko, ameahidi kwamba watarekebisha hiyo, lakini bado shida ya usalama iko.
Regional Commission, na kuomba kwa unyenyekevu urudishe ile kitu ilikuwa inaitwa Kenya Police Reserve. Walikuwa wanapewa bunduki, walikuwa raia hapa ndani ya watu, walikuwa wanasaidia mambo ya security na walikuwa wanapewa bunduki.
Tumefanya mabadiliko kwa maofisa ya usalama, tumefanya mabadiliko kwa maofisa wetu wa ngao, tutafanya mabadiliko mengi mpaka tuhakikishe tumepata wale maofisa wanafaa. Lakini pia mjue kwamba huyo mhalifu ambaye anatusumbua hapa anaishi wapi? P-Box, anaishi New York. Hako? Anaishi kwetu Murang'a, sio? Anaishi wapi? Kisumu. Hapa sio? Na sasa kama ako ndani yetu, si Waswahili walisema kikulacho kiko wapi? Mbona mnataka kukaa na chawa kwa nguo?